TV. We move together.
Naam, mtazamaji wa Kisiwa Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Tunapokea pia maoni yako, ushauri pamoja na matangazo kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Katika Kipanga Cup mwaka 2022-2023 tulianza na timu 17 ambazo zilikuwa zipo katika vituo vitatu, kituo cha Kilindoni, Utende na Jimbo. Na miongoni mwa timu mojawapo ilikuwa katika kituo cha Jimbo ni Super Sports, ambao leo hii inapewa vifaa hivi kwa ajili ya mwendelezo wa robo finali au nane bora kwa kifupi. Tukiangalia katika kituo cha Jimbo kulikuwa kuna vilabu vinne katika hiki kituo. Kulikuwa kuna Naset ya Chunguruma, Sheli ya Ndagoni, Nyoka Nyeusi ya Kanga pamoja na hii Super Sports ambao maarufu inaitwa Super Brazil.
Kwa jina naitwa Angaza Mzee, ni katibu wa UVCCM kata ya Kilongwe. Kwanza niwapongeze vijana wote, viongozi wote na wazee wote tuliofika hapa kwa kutimiza lengo hili. Niwashukuru viongozi wangu wote kwa kuwabeba, kuwapenda, kuwajali, kuwathamini vijana. Katika Chama cha Mapinduzi, vijana ni nguvu kazi ya chama hiki. Vijana ni kada wa chama. Kwa hiyo nawasihi vijana wangu kufika katika hatua hii waliofikia, wasione kwamba ni jabali, wasijibweteke, wasijiachie. Nawaomba waongeze nguvu kazi, wapambane, nidhamu wafate, heshima izingatiwe, umoja na ushirikiano kama walivyoanza basi mpaka watapomaliza. Tunataka mwaka huu kata ya Kilongwe ishiriki kuwa ni viongozi wa fainali. Nashukuru inshallah, anasema Mungu atawabariki kwa umoja wao na mshikamano wao. Kijiji cha Jimbo na klabu mbili kama sikosei, lakini walikaa pamoja wakashirikiana wakaungana na kuunda klabu hii ili kuondoa ule msongamano na utata, ili lengo lao waibuke kuwa kitu kimoja. Niseme inshallah Mungu awabariki kuanzia walipoanza mpaka watapofikia. Sina mengi, nashukuru sana viongozi wangu.
Oye! Jimbo oye! Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kila kitu. La pili, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri na Elimu wa Tanzania kwa kuijali ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sekta nzima ya michezo. Hongera sana. Na nisiwe mchoyo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa mbunge kwa hapa anafanya bwana. Kwa swala zima la michezo hapa anafanya. Na sisi kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi tunaungana naye kwa hali na mali kwa kupambanisha ilani yetu na chama pinzani, kwa sababu tuna majukumu makubwa sana hapo mbele baada ya mwaka huu, mwaka unaokuja. Lakini kwa utekelezaji wa ilani ya mbunge tunashinda. Mbunge anaweza. Kwa hiyo na mimi nampongeza, sina mengi ya kuongea, namuomba tu mheshimiwa mbunge asijihisi mnyonge kwenye kata hii ya Kilongwe. Yupo salama, tena amani imetawala kwa hali anayoifanya. Nampongeza sana. Asanteni viongozi wangu na washukuru kwa hili.
Kwa majina mimi naitwa Neema Boaz Kabula, ndo mtendaji wa kijiji cha Jimbo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia afya njema, kuweza kukutana mahali hapa tukiwa salama.
Kikubwa kabisa nachoweza kutoa shukrani zangu za dhati ni kwa mheshimiwa mbunge wetu, kwa sababu katuletea hii tasnia ya michezo, inaweza kutupunguzia changamoto mbalimbali, vijana kujihusisha na mambo ambayo hayastahili, wanajituma kwenye kufanya mazoezi, wanajikuta hata zile tuhuma za kuingia kwenye mambo ya madawa ya kulevya, uvutaji bangi, wanaepukana navyo. Kwa hiyo hilo napenda kumshukuru kwa upande huo. Pia sambamba na hilo naweza kumshukuru kwa kutuletea hii zawadi. Hapa anazidi kutuongeza hamasa na kutupa morali ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Nachoweza kuwasihi wachezaji wa kijiji cha Jimbo, naomba muweze kuongeza bidii katika mazoezi. Nidhamu ndo kila kitu. Muwe mna nidhamu katika michezo, huko katika mazoezi. Nadhani Mwenyezi Mungu atawajalia ili guta mwaka huu liweze kuja hapa Jimbo. Sina mengi ya kuzungumza, naomba niweze kurudisha kipaza sauti tuweze kuendelea. Karibuni.
Ndio utaona hata design yake iko moja. Sasa huku nyuma huku zimeandikwa namba kama unavyoona. Sasa inawezekana namba zikajirudia. Inawezekana namba 10 ukapata na namba 10 nyingine katika pea moja. Kwa hiyo mnaibadilisha ile inabaki 10 moja na ile nyingine unabadilisha namba nyingine. Hiyo mtabadilisha yenyewe katika utaratibu huo. Kwa hiyo nikukabidhi hizi jezi. Tuanze na pea gani hapa? Haya bwana. Mimi nafikiri hapa mimi nilisema hii imependeza, watu wakaniambia mimi mwananchi, lakini sikusema hivyo. Ila tu mimi nikasema tu tushike hivi hawa ili waone hii nembo hii ikae vizuri. Hii bukta kwa hivi kwa nyuma, ishike huko nyuma hivi. Sasa mimi nakukabidhi hizi jezi. Hizi jezi sio zako. Hizi jezi za timu ya Super Sports, na kwa sababu ya mashindano haya, na ni marufuku kuvaa jezi za zamani. Ukija pale umevaa jezi za zamani katika mechi hizi ambazo zinaendelea, tunakuzuia na unakuwa umetoka kwenye mashindano. Huo ndio ukweli na ndio utaratibu, na ndio maana mheshimiwa mbunge ameamua kutoa hizi jezi mpya, na mashindano haya ni mapya. Kila mwaka atakuwa anatoa jezi kwa sababu ya mashindano. Unaona Yanga, umeona wana Super Sports sasa hizi wana nini? Mambo yanaendelea, wana hata ile. Umeona na sisi hivyo hivyo. Umeona ukiingia kwenye robo kama hivi na mambo mengine yanakwenda, na ukabidhi jezi hizi. Haya, pea ya kwanza, hii pea ya pili. Hii pea ya pili nayo imependeza vizuri kabisa yani. Kama mnavyoiona jamani. Yaani utafikiri TP Mazembe. Umeona, lakini ana tofauti kidogo, lakini imekaa vizuri. Nendeni kafanyeni mazoezi ili guta ije hapa. Mpira unachezwa hadharani. Ukichoka kila mtu anajua umechoka.
Kisiwa Online TV. We move together.
Naam, mtazamaji wa Kisiwa Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, kucomment. Tunapokea pia maoni yako, ushauri pamoja na matangazo kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp, Instagram pamoja na Facebook.